Na harakati tena Senko, nimeshaingia ndani kabisa, ndani ya KS kwa ndani kabisa kwenye mto usiokauka maji, iwe kiangazi iwe masika. Niko ndani ya mto wenye maji ambao ni maji baridi, maji mazuri ambayo watu wanatumia katika kufua, kuoga nini, na wengine sehemu zingine za mwanzoni huko wanatumia katika kupikia. Lakini mto huu wengi wamekuwa wamezaliwa hapa na wamezeeka, mpaka wengine wamekuja vizazi na vizazi wakiushuhudia huu mto. Jina lake unaitwa Bogwe. Lakini sasa haraka haraka, kabla tujauchunguza na kuuchambua zaidi, tunataka tujue huu mto kwa nini uliitwa Bogwe. Wengi wanajua maana nyingi sana, wengine wanaofuatilia tu wamezaliwa wanakuta unaitwa Bogwe, lakini hawajui maana yake. Kuna mmoja hapa, yeye ni mwenyeji wa maeneo haya na amekulia hapa, amekuwa amezaliwa na ukuta mto huu Bogwe. Atuelezee kwa uchambuzi kidogo kwamba kwa nini uliitwa Bogwe. Karibu sana, unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Yakobo Isaka Choya aka Kipara.
Bwana Isaya, mimi namuita Kipara. Kipara, umezaliwa mwaka gani bwana?
Nimezaliwa 1981.
81, kitambo sana, kabla hata Kasulu haijakaa vizuri, si ndivyo?
Ndio.
Huu Bogwe kwa nini uliitwa Bogwe?
Huu mto hadi kuitwa Bogwe ni neno la Kiswahili Bogwe, lakini imeashumu neno la Kiha ambalo ubora wa maji haya ya mto huu hapa, sifa ya ubaridi ndio iliyopelekea watu wanapokuja na joto wamechemka na nini, wakiingia hapa na kujimwagia, anafurahia, anasema uogwe, yani uogwe.
Bogwe.
Kwa namna hiyo tayari ikaja pitishwa Bogwe.
Kwa hiyo ile Wogwe Bogwe. Kwa ila ni Wogwe.
Ya.
I say safi sana bwana Kipara. Tuko pamoja, kama nitakuhitaji tena kwa maongezi mengine basi usiwe mbali na mimi.
Ndio. Usihofu.
Tuko pamoja.
Yeah.
Bwana Kipara ameweza kutuchambulia kwamba tubogwe, Bogwe, yani ndio Bogwe, ikatokea neno Bogwe. Bogwe ni mto ambao haukauki maji, ni mto wa kitambo sana, ni mto ambao watu wamekuwa hapa wakioga, na kipindi cha nyuma anahisi palikuwa kama vile kuna samaki samaki. Walikuwa wanapatikana samaki gani? Kambale?
Kambale.
Ilikuwa samaki gani?
Kulikuwa na kambale na ngege hapa.
Na ngege. Ilikuwaje wakapotea hao samaki?
Anadhani kwa sababu ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia, sio kufuafua sabuni nini?
Ya.
Watu kuchezea chezea huu mto, kutumia vibaya.
Ndio, ukiendelea unakokwenda unakotirisha maji kule mbele sana, vijiji vya mbele, samaki unaweza kuzikuta kule.
Unazikuta kwa sababu kuna mapana na vina virefu.
Ehe.
Basi tuko pamoja shehe.
Hamna shida.
Haya bwana, tulikuwa na bwana Kipara hapa akitueleza kwamba hata kipindi cha nyuma palikuwa kuna samaki, lakini anatuonyesha, anatusisitizia kwamba ukisonga mbele ya mto unapozidi kwenda huko, basi unaweza ukakutana na samaki ambao ni kambale pamoja na ngege. Kumbe vijiji vya mbele huko watu wanafaidi mboga ambayo ni sangala na ngege. Bwana, lakini huu mto Bogwe tubogwe, yani kuoga unapotoka kumechemka, una joto nini, unajisikia huko vizuri, basi ukifika hapa unapata maji ya baridi, una enjoy kama vile uko beach. Kwa wale walioko mjini wanaita swimming pool, lakini swimming pool ya Kasulu hapa Bogwe, basi ni huu mto ambao ni Bogwe. Sasa mimi nataka niingie humu ndani ya haya maji niyasikie radha yake ya baridi baridi. Jamani, sisi tumezoea swimming pool huko town, lakini leo na Bogwe naogelea hapa. Mpenzi mtazamaji, maji haya ni matamu. Maji haya ni matamu na ni mazuri sana, yanaleta radha kweli, yanafaa katika kuoga, hata kufulia kama jinsi unavyoyaona kwamba yanang'aa. Unaweza kusema ni moja ya miujiza ambayo tumezoea. Kuna mazingira au mikoa mingine mito unakuta ardhi kama ni nyeusi, basi na maji yale unayakuta ni meusi. Lakini cha ajabu ardhi ya hapa wilayani Kasulu ni nyekundu na ina asili ya utope, lakini maji haya utakuta amejitenga sehemu yake ni masafi, yani ni masafi kama vile kuna nini sijui kinachuja. Yani ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo hii ni sema kwamba ni mto ambao wanajivunia watu wa asili ya wilaya ya Kasulu ambao ni Waha. Mto Bogwe. Tutaendelea kuangalia huu mto ulikuwa ni mkubwa sana, lakini zinaweza kusema kwamba sababu ya nyakati za kiangazi sasa umepungua, lakini kuna lenki tutaziona katika daraja moja hapa, tunaonyesha kwamba mvua zinaponyesha nyesha huu mto huo unaongezeka kidogo. Endelea kunifuatilia, alafu tutaweza kujua kwamba tunaona nini kupitia huu mto Bogwe. Kama nilivyokuambia kwamba Katika huu mto Bogwe ambao asili ya Waha zamani walikuwa wanasema Tubogwe, ikapatikana jina Bogwe. Tumeweza kuona kwamba haya maji yalikuwa yana level yake, kwamba hata kama mvua zinaponyesha utayakuta kwamba katika maeneo kama haya basi kuna size hii ya kwanza, alafu tunaipata hii size ya pili, alafu tunakuja hapa unaona kuna ukijani fulani ambao umegongwa na vumbi kidogo. Haya maji huwa yanafika hata size hii. Kwa hiyo kama ni masika mvua ni nyingi, haya maji huwa yanaongezeka, yanafika mpaka kwenye hizi kingo ambazo ni kubwa sana, ambapo hata mtu ukiogelea basi unaweza ukazama, ikakufunika kabisa. Kwa hiyo mto Bogwe ni mto ambao ni maarufu sana unapofika wilayani Kasulu. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana wilayani Kasulu, hasa maeneo ya mjini. Mto Bogwe ni mto mkubwa ambao asili yake maji yake ni masafi na ni ya baridi, hasa unapotoka kwenye shamba. Nadhani kipindi cha nyuma na miaka hiyo iliyopita ya enzi za mababu zetu na mabibi zetu walikuwa wakitoka shamba au wakiwa wanatoka wapi, huu mto waliutumia katika kunywa maji pamoja na kuoga na kujisafisha na kusafisha majembe au kufua. Na mpaka sasa hivi imekuwa ni kama sirka ya hapa watu kuoga pamoja na kufua na kufanya usafi, hata kuosha vyombo. Ni mto ambao unasaidia sana wilaya hii ya Kasulu, hasa maeneo haya ya kushuka katika maeneo ya mitaa ya Kiganamo pamoja na Murubona. Umepita kando kando nyingi, unashuka mpaka Kidiama, unapita mpaka maeneo ya Mwilamvya huko, ukipanda juu huku maeneo ya Mwenge huko kote huko unaweza kukuta huu mto na umeenda sehemu nyingi sana. Basi bila kusahau, ulikuwa na mimi Seko aka Jogoo Farasi Mweupe, ambaye niko ndani ya mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, ambayo ina vitu vingi sana ambavyo leo najaribu kukuonyesha onyesha ili uweze kufahamu. Kwa wale wanaweza kutuona katika chaneli yetu ya BVP ambao walisomea wilaya hii ya Kasulu wanafahamu nini ninachokiongea, hasa napoongelea mto wa Bogwe. Bwana, tuko pamoja, usisahau kusubscribe katika chaneli yako ya BVP. Basi bila kusahau ulikuwa na mimi, ila nyuma ya kamera yuko mtaalamu wa kamera Sahani Tanzania. Asante sana, naendelea kusubscribe. Tuko pamoja.